Wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, ikhwani fillah, uhayyikum bi tahiyyati al-islam al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu jalla jalaluhu na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kuifanyia taarifu mada tutakayozungumza usiku wa leo na ambayo haitachukua time kubwa, ili baadaye tutoe fursa ya maswali. Tutaomba radhi kwa kuchelewa, kwa sababu tulikuwa Pangani na tulipanga tutoke mapema baada ya kula chakula cha mchana, lakini wametuzuia watu wa kule, ikatulazimu tukae kwa ajili tufanye muhadhara wa wanawake baada ya salati al-asr. Sasa ndio tumechelewa hapo, tunatoka kule tena saa 12. Hata hivyo dereva, Mwenyezi Mungu amlipe kheri, naona kaweka tofali kwenye gia ile, maana yake subhanallah, kurudia moto sio mchezo. Hata tumetudiriki hii wakati kwamba tumekuja. Kwa hivyo tunakuombeni radhi kwa haya, ilikuwa ni mambo ya nje ya uwezo wetu kwa hakika. Mada tutakayozungumza leo ni mada ya taarifu. Taarifu, kuelezea, na kumwambia mtu arif nafsak, yani jielezee mwenyewe, jiintroduce, ili watu wakufahamu na vile vile mtu ajifahamu. Na katika Uislamu kuna vitu vinaitwa au kuna kanuni imetajwa na mwanachuoni anaitwa Sheikh Ali Yahya Muammar. Huyu ni miongoni mwa wanachuoni wa Libya, anavyo vitabu vingi tu ameandika. Kuna kanuni inaitwa at-ta'aruf. Kwanza at-ta'rif, uwajulishe watu wewe ni nani. Kisha baada ya at-ta'rif kuna kitu kinaitwa at-ta'aruf, mnapata kujuana. Wewe unamjua mwenzako na yeye anakujua wewe, mnajuana. Mkishajuana, kuna jambo la tatu linafuatia. Lipi? Al-i'tiraf, kukiri kwamba mimi nipo na mwenzangu yupo. Na katika kujuana, mnajuana yale ambayo mnakubaliana na yale ambayo mnatofautiana. Yale mnayokubaliana mnashirikiana, yale mnayotofautiana mnavumiliana. Kwa hivyo atakapofanya mwenzio hutalalamika. Kwa nini? Utasema hivi ndivyo mwenzangu alivyo, kwa sababu umeshamjua. Ndio Allah subhanahu jalla jalalu katika Qur'ani akatuambia miongoni mwa malengo ya watu kuumbwa tofauti tofauti, makabila tofauti, rangi tofauti, lugha tofauti, bali sisi tunakwenda mbali kabisa katika haya, tunasema watu wanakutana tabia tofauti, dini tofauti. Na Allah mtukufu angetaka kuwafanya watu wote wa dini moja, anaweza. Lakini hata katika dini pia watu wamekuwa madhahibu tofauti. Yote hayo kwa lengo moja, miongoni mwa malengo yake ni taarafu, mupate kufanyaje? Kujuana, kila mmoja amjue mwenzake, na katika kujuana ndio kuna simu na kuendelea kuishi. Sasa katika yale ambayo Waislamu wanapaswa kujuana na ambayo lilasafi shadid kwamba wengi Hatujuani ni kuwa tunaonana tukiwa katika madhahibu tofauti, lakini hatujuani. Na hatujuani kwa sababu hatujataka kujuana, au inawezekana mtu hajataka kujitaja yeye ni nani ili watu wamjue, au na yule wa pili hajataka kumjua ndugu yake ni nani ili amjue. Matokeo yake ile ya kutokujuana kunatokea kitu kinachoitwa istidamu, migongano, kwa sababu huyu hamjui na huyu hamjui, wanagongana. Mtu akifanya jambo fulani anaonyeshewa vidole, na akifanya jambo fulani anaonyeshewa vidole. Inafikia hadi mpaka watu wanapigana misikitini kwa asbabu zisizokuwa za msingi, kwa sababu tu hawafanyeje, hawajuani. Sasa ukitazama katika yale waliokuwa nayo maimamu wa ilmu waliopita kabla yetu, walikuwa wanajuana, anajua hii ni rai fulani na hii ni rai fulani. Kwa hivyo qallati an-nizaat fima bainahum, ikawa kumepungua yale magomvi yaliyo baina yao, kama kwamba kulikuwa hakuna kabisa, kwa sababu walikuwa wanajuana na anajua msingi wa haya umejengwa katika kitu fulani na msingi wa hili umejengwa katika kitu fulani. Na kwa wale wanafunzi wa ilmu tunaweza tukawaelekeza katika kitabu ambacho kinaweza kikawarejesha katika hii usul ya khilafu zilizoko baina ya madhahib hasa za kifiqhi. Kwa madhhab ya Ibadhi, mtu anaweza akarejea kitabu cha Al-Idah cha Sheikh Amir Ash-Shammathi ridwanullahi tabaraka wa taala alayhi, miongoni mwa wanachuoni wa karne ya 8 ya 7, ambaye ni miongoni mwa wanachuoni wa Kiibadhi aliyokuwa Libya. Ni kitabu kikubwa kina juzuu takriban 5, lakini ndani yake ametaja, kwa mfano kuna kauli 5 anataja, na kila kauli anarejesha kwenye dalili yake. Unakuja unaona zile khilafu zote zinazotokea zote zimejengwa na nini? Na dalili katika sharia. Na kwa Ahlusunna wal Jamaa unaweza ukarejea kitabu cha Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid cha Ibn Rushd al-Maliki al-Andalusi. Ni kitabu kikubwa na chenye kama kina juzu 5, 6, 7 hivi. Kikubwa lakini kizuri. Kitabu kikubwa na kizuri. Uslubu aliotumia al-Imam Shammakhi ndio uslubu huo huo aliotumia Ibn Rushd al-Maliki katika kitabu hichi. Isipokuwa Ibn Rushd al-Maliki hakuweka rai za kiibadi. Hakuweka rai za kiibadi. Kaweka rai za madhehebu ngapi? 4. Na kutazama kila mmoja vile vile amewataja na dhahiria kidogo kina Ibn Hazmi, na kutaja kila mmoja ametegemea nini katika dalili zake. Kwa hivyo lile ambalo tunataka kufanya sasa hivi katika muda huu mchache, tufanye taarifu ya madhhabi ya Ibadhi, tufanye taarifu ya madhhabi ya Ibadhi ili yule ambaye ni muibadhi kwanza ajijue ni nani, na yule ambaye si muibadhi awajue ndugu zake kwamba ni kina nani, na kwa namna hii watu wataishi kwa kujuana. Wakiishi kwa kujuana wataishi kwa amani, na mtu atakayekuja atawasemea vibaya Ibadhi, atamwambia la, hawako hivi, wao wako hivi kwa shahada ya ndimi zao wao wenyewe. Jambo la kwanza ambalo linataka lifahamishwe ni kuwa al-ibadhiya, ibadhi ni madhhabu miongoni mwa madhahib za Kiislamu kwa ijma, kwa makubaliano ya umma mzima, wamekubaliana kwamba maibadhi ni katika Uislamu. Kwa atakayekuja akasema ibadhi si Muislamu, yeye atakuwa akatoka katika ijmaa ya Uislamu. Kwa hiyo kwanza hilo lifahamike, na jumla ya madhehebu ambazo zipo katika Uislamu zote ambazo umma umekubaliana kwamba hawa ni Waislamu, na hivi kesho kutwa au wengine wameshaanza kwenda Maka, wanaruhusiwa kuingia Maka kwamba si washirikina. Jumla yake ni madhehebu 8 ambazo zipo hai na 2 zimekufa hazipo.
Kuna madhehebu tatu katika Shia ambao ni madhhabu ya Jaafaria ambao wengi wako Irani na Iraqi. Halafu kuna madhhabu ya Zaidia, wengi wako Yemen. Halafu kuna madhhabu ya Ismailia, wengi wako India na huku Afrika Mashariki na baadhi ya nchi za Ulaya pia Ismailia wapo, ambao wana skuli hizi wanaita Aga Khan na zinginezo, hawa Ismailia. Jaafaria ndio hao ambao wengi tunaonao Imamia, tunawaona labda katika baadhi ya maeneo kama pale mjini wapo nafikiri Imamia. Na Zaidia huko kwetu si wengi, lakini wapo sana katika nchi ya Yemen. Hao wawasikia Mashia wa Yemen wengi ni katika madhhabu ya Zaidia. Katika Ahlusunna wal Jamaa kuna madhehebu nne ndani yake, na ni madhhabu ya Shafiia ya Imam Muhammad bin Idris Shafi'i, ambao wengi wapo Afrika Mashariki huku na wengi wapo Afrika Mashariki na baadhi ya nchi katika nchi za Arabu kama Omani pia wapo na baadhi ya maeneo. Halafu kuna madhhabu ya Hanafia, wengi wapo katika nchi za India na Uturuki na nchi zilizoko ukanda huu wa Asia ya mbali. Halafu kuna madhhabu ya Malikia, wengi wapo magharibi ya Afrika na Spain, yani kama Algeria, Nigeria, Mali, Morocco, Spain tumetaja, sawa. Hizi nchi za Afrika Magharibi, Chad, Ivory Coast, na nchi zote za Afrika Magharibi takriban madhehebu yake ni madhehebu ya Malikia. Na ipo madhehebu ya Hanbali, wengi wao wapo katika nchi ya Saudia, na baadhi ya dola za Khaliji zimeathirika kutokana na madhhabu ya Hanbali kama Imarati na Dubai, yani Imarati, Dubai na nchi za karibuni hapa, na hawa wameathirika, lakini asili yake madhhabu ya Hanbali ipo katika ardhi ya wapi? Ya Saudia, ambao ndio wamekamata dola sasa hivi katika nchi ya Saudia. Kwa hizi ni madhhabu nne zipo katika Ahlus-Sunna wal Jamaa. Ukiongeza na tatu za Mashia zinakuwa ngapi? Saba. Halafu na maibadhi ambao wao wengi wapo katika nchi ya Oman na katika nchi ya Algeria na katika nchi ya Libya na Afrika Mashariki, yani Zanzibar, Tanga, maeneo ya pwani huku wako wengi sana. Bara wapo, lakini sio kama wingi wa maeneo ya pwani, Mombasa, Malindi, Tanga, Zanzibar, Pemba, sawa. Na baadhi ya maeneo walikuwepo, lakini kwa sasa wamepungua au wamemalizika kutokana na dhurufu za wakati, sababu walikuwepo mpaka Somalia na wana msikiti pale na maeneo mengine Lamu na wapi na wapi walikuwepo. Ala kulli hali, na Uingereza pia wana ujumbe pia wapo na wana jumuiya yao kule inaitwa Jamiu Zaidi Center kama hivyo au Istiqama UK. Ala kulli hal, kwa jumla hizi zimekuwa ni madhehebu ngapi? 8. Hizi ziko hai na zinafanya dawa zake na wanachapisha vitabu na zina maulama wake, sawa, na zina hujaji zake na misikiti yao ipo, kwa maana ni kitu kipo. Wala yunkiruhu illa jahil, hapingi uwepo wao watu hao madhehebu nane isipokuwa mtu mjinga, kwa sababu ni kitu kipo ndio kishuhudia. Halafu ziko madhehebu mbili kwa kuwepo dhahir haipo, lakini vitabu vyao vipo. Iko madhhabu ya Mu'tazila ambayo imekwisha zamani sana, lakini vitabu vyao vipo na vinaendelea kutolewa hoja ndani ya vitabu vya wanaelimu mpaka leo. Na kuna madhhabu ya Dhahiri ambayo imechukua dauru kubwa pia, lakini Ibn Hazm al-Andalusi na wengineo pia, na yenyewe imeendelea kuwepo vitabu vyao mpaka leo vinatumika na vina ndani yake kuna elimu kubwa na wanachuoni wanapata faida kubwa ndani yake. Kwa jumla ya madhehebu ambazo tunaweza kusema ziko hai ni nane, lakini kuwepo kwa mujibu wa elimu ni madhehebu ngapi? 10. Hizi ndio madhehebu za Kiislamu ambazo zipo. Na mtu anaweza akauliza, kwa nini haitoshi mtu tu kuwa ni Muislamu?
Akasema mimi ni Muislamu wakafa, Muislamu basi, sitaki ziada. Tunamwambia kwamba inatosha sote kuwa ni Waislamu, lakini kuna masala yanakuja. Masala gani? Kuna mambo ambayo tumetofautiana baina yetu. Anakuja mtu anataka aulize suala katika yale tumetofautiana baina yetu, akimuuliza Ibadhi jambo ambalo analiitakidi Hanbali, atakuwa amemuonea Ibadhi, kwa sababu Ibadhi haliitakidi. Na akienda akamuuliza Hanbali jambo ambalo haliitakidi, analitakidi Ibadhi, atakuwa amemuonea Hanbali. Haya majina yamekuja ili kila mmoja abebe mzigo wa yale waliotofautiana Waislamu baina yao. Ili analoamini Ibadhi basi alibebe Ibadhi mwenyewe, ili analoamini Hanbali alibebe Hanbali mwenyewe. Yaani akaja mtu leo akatuuliza hapa maibadhi, kwa nini, au Mashafi akawauliza kwa nini, anasema nipeni hoja za kutokusoma bismillahi kwa sauti ndani ya sala. Tutamwambia sisi swali hili umetuuliza sio, sisi tunasoma kwa sauti. Ukitaka swali hili tafadhali nenda ingia msikiti ambao wanafuata madhhabi ya Hanbali, sawa, au madhhabi ya Hanafi, kawaulize swali hili, ilikuwaje wao wakajihusisha kutokusoma bismillah kwa sauti katika sala? Wanamjibu. Akatoka mtu akaenda kwa Mashafi au kwa Mahambali akawauliza, nipeni dalili ya kuwa Qur'ani ni kiumbe. Wakawaonea, kawaambia maswali haya kawaulizeni Ibadhi. Asipo kwa nini? Kwa sababu ni itikadi yao, ndivyo wanavyoamini. Akiwauliza hao wanakuwa wamewaonea. Kwa hivyo majina haya yamekuja kwa ajili ya tamyiz, kupambanua katika yale ambayo tunatofautiana, sio katika yale tunayokubaliana. Katika yale tunayokubaliana, kulluna muslimun, sote ni Waislamu, la farq, hakuna tofauti. Yale tunayotofautiana, tunasema huyu anafuata rai ya Ibadhi na huyu anafuata rai ya Hanbali, ili la huyu asibebeshwe huyu na la huyu asibebeshwe huyu, kila mmoja abebe lile analoamini kwa mujibu wa itikadi ya madhhabu yake. Na kwa ajili hii basi ndio wanasema wanachuoni, ikhtilafu iliyoko baina ya madhehebu za Kiislamu ni ikhtilafu ya kukamilishana, sio ikhtilafu ya kugombana. Ikhtilafu ya kukamilishana, sio ikhtilafu ya kugombana. Sisi tunatofautiana ili kukamilishana. Na mara ngapi utakutia katika madhhabi ya Shafi'i lile ambalo ulikutia katika madhhabi ya Ibadhi, na mara ngapi utakutia katika madhhabi ya Ibadhi lile ambalo ulikutia katika madhhabi nyingine. Tutapiga mfano wa baadhi ya misingi ya madhhabi ya Ibadhi na utaona ni kwa namna gani unaweza ukalikutia katika madhhabi nyingine. Kwa mfano, katika yale tunatofautiana katika mambo ya siasa, maibadhi wanaona kuwa Muislamu yoyote atakayetimiza sifa tatu anaweza kuwa kiongozi wa Kiislamu kwa popote atakapokuwa. Sifa ya kwanza, awe achaguliwe na Waislamu wenyewe. Sifa ya pili, awe ni mwadilifu. Sawa? Awe ni mwadilifu. Sifa ya tatu, awe anaweza kuongoza. Mambo mangapi hayo? Matatu. Kiakiseti pia hata awe nani, sawa? Awe Mwarabu asiwe Mwarabu, awe mkubwa awe mdogo, almuhimu mambo matatu yametimia, anakuwa ni kiongozi wa umma wa Kiislamu. Wakati wenzetu wasiokuwa maibadhi wameongeza sifa ya nne. Sifa gani? Kwamba awe ni Mkuraishi, yaani mtu anayetokana na kabila la Mtume. Wameongeza ukabila, wameongeza nini? Ukabila, kwamba awe anatokana na kabila la Mtume. Masuni. Mashia wameongeza wao zaidi, wakasema sio atokane na kabila tu, atokane na kabila lakini atokane na watoto wa Ali. Sio kabila tu, kabila lakini pia atokane na nani? Na watoto wa Ali bin Abi Talib. Akiwa si mtoto wa Ali bin Abi Talib, la, sharti la ukabila limeongezeka. Sasa ukija katika tamdhiri, sisi tunasema hawa wanasema wana riwaya zao, na wanazo riwaya zao, wanategemea katika hili. Wala hawajasema tu hivi tu wameamka asubuhi wakasema, wanazo riwaya zao.
Wanazo dalili wanazotegemea. Wazi. Na maibadhi kusema kwamba hatutaki mambo ya ukabila, ni sharti mwadilifu achaguliwe na awe anaweza, na wao pia wanazo dalili zao katika Qur'ani na Sunna. Tayeb, baada ya hapo tuingie katika tatbiki, kufanyia kazi hii rai. Utakuja utaona katika kufanyia kazi madhehebu zote zinakuja zinafanyia kazi rai ya kiibadhi. Watawala leo wa Kishia wa Irani waliopo sio katika Makuraishi, wala si katika watoto wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si katika watoto wa Ali ibn Abi Talib. Wameleta kitu mashia wanaita walayatul faqih, utawala wa faqih. Sawa, baada ya kuwa utawala ule umekatika na kadha na kadha na kadha yametokea baina yao, la haja litaarudh alayhi, lakini baadaye wakaanzisha kitu kinachoitwa walayatul faqih, kwamba faqihi na yeye atakuwa ni mtawala. Ndio hichi ambacho kinafanyiwa kazi mpaka leo katika madhehebu ya Shia. Wametoka wamerudi kwenye laini ya kibadhi, kwa maana ule ukuraishi na utoto wa Ali imekuwa haiwezekani leo kufanyiwa tatbiki katika maisha ya kawaida. Wako wapi watoto wale? Na vile vile ukiingia katika mambo ya ukuraishi, ukienda leo katika nchi zote ambazo zinaongozwa na Ahlusunna wal Jamaa, hukuti inaongozwa na Makuraishi. Saudia mfano, wanasema ni dola ya Kiislamu yenyewe, ndio au sio? Allahu a'lam, hatuko katika kutoa hukumu, sawa, lakini mtawala sio katika Makuraishi, au sio? Ukienda katika nchi za Imarati, ukienda katika nchi za Dubai, sio ukienda katika nchi gani, nchi zote hizi utakuja utaona ni hivyo. Hata wale ambao labda nchi moja ndio wanadai kwamba wao ni Makuraishi, nchi gani? Jordan peke yao, wao ndio wanadai kwamba ni nani? Ni Makuraishi peke yao, nchi moja Jordan ndio wanadai kwamba ni Makuraishi. Kwa utawala katika tamdhiri tumetofautiana, lakini katika kufanyia tatbiq watu wameona katika rai ya kiibadhi kuna mutanafasi, na si ishkali madamu maibadhi ni Waislamu, kwa maana nao wamechukua rai miongoni mwa rai za Waislamu wamezifanyia kazi, si tatizo. Haijasema kwa sababu ni rai ya kiibadhi basi iwe ni maibadhi peke yao ndio waifanyie kazi, wasiokuwa maibadhi waiwache. Haiyo. Mfano wa masaili kama haya yapo mengi, sawa sawa ukiangalia katika madhehebu ya Ibadhi na ukiyatazama pia katika madhehebu isiyokuwa ya Ibadhi. Kwa hiyo miongoni mwa misingi tunatofautiana ama watu wanatofautiana baina ya maibadhi na wasiokuwa maibadhi katika msingi wa siasa ni msingi huo wa utawala, kwamba nani awe mtawala. Sasa ishkali inakuja inapotokea kwamba wale ambao wasiojua haya masaili anaona kwamba ni jambo kubwa, baadhi yao ufahamu huwa wanatoka wanawasema maibadhi, wanasema wale ni nani? Wale ni khawarij. Halafu akitoka hapo anakwenda kuleta hadithi yake anayosema khawarij ni mbwa wa motoni. Kwa hiyo akitoka hapo anawahukumia maibadhi kuwa ni watu wa motoni. Kinachofuatia baada ya hapo ni takfiri, kuwakafirisha. Baada ya kuwakafirisha, kinachofuatia baada ya hapo kustahiki kuwaua. Umefahamu? Na haya yanatokea katika zama ambazo binadamu wako mbali na mambo haya. Mwaka jana katika nchi ya Algeria imetokea. Sababu yake nini? Sababu yake ni hii, kutokujua kwamba hii ni rai, na hii rai kuachilia tu kwamba ipo tamdhira, lakini inafanyiwa kazi na madhehebu zote, kuachilia kwamba ni rai ya kiibada. Halafu yako masaili ambayo wanatofautiana maibadhi na wasiokuwa maibadhi katika masaili ya kifiqh. Ukiingia katika sala yanajulikana sawa kwamba maibadhi hawafungi mikono wala hawaitikii amin wala hawanyoshi kidole katika sala. Ukiyatazama haya masaili yote, ukiyarejesha katika madhahibu zingine zote, wala hakuna haja ya khilafu wala kugombana. Alimamu Nawawi katika sharhi ya Sahihi Muslim, miongoni mwa akwali zake alikuwa anasema kwamba wamekubaliana wanachuoni ya kuwa kufunga mikono katika sala si lazima, na kwamba atakayefungua mikono yake katika sala, sala yake itakuwa sahiha, ni sahihi. Vipi anatokeza mtu leo anaweza akaja akasema kwamba haifai kusali nyuma ya ibada?
Maibadhi katika ahkamu zao wanazitoa. Mtu mwingine anakuja anauliza, mfano baadhi ya watu wanauliza ni nani imamu wa kiibadhi? Ambaye imamu wa kiibadhi ni imamu wa Waislamu wote. Imamu gani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quran, Sunna, Hadith. Quran, Sunna, ijmaa, qiyas. Hivi hivi ndivyo ambavyo wanavyofuata maibadhi, hakuna tofauti. Tunachotofautiana ni nini? Alfahmu, kufahamu. Hawa wamefahamu hivi na hawa wamefahamu hivi. Kutokana na ufahamu huu ndio sasa huyu amechukua madhehebu hii na huyu amechukua madhehebu hii. Sasa utakuja utaona yale mambo ambayo watu wametofautiana, kwa mfano katika mambo ya sanaa, katika fiqh, basi utayaona kwa maibadhi na kwa wasiokuwa maibadhi wanakubaliana kwa kuyawacha si tatizo, kuyawacha si tatizo, kwa maana mwenye kuyawacha sanaa yake itakuwa ipo kwa makubaliano. Na maibadhi wanasema hawa wenzetu wanafanya baadhi ya mambo wametukhalifu, hawa wenzetu wanafanya baadhi ya mambo wametukhalifu. Je, tusali nyuma yao? Maibadhi wanasema naam, salini nyuma yao. Kwa nini? Kwa sababu na wao wana dalili wanaoitegemea katika hilo wanalofanya. Hawajazuka tu wakasema leo tuanze kufunga nini mikono. La, wanazo dalili zao, wao wameona kwamba ni nini ni sahihi, wameamua kufanyaje? Kuzifuata. Maadamu wana dalili na wameamua kuzifuata, basi sisi tunasali nyuma yao. Hata baadhi ya maulama wetu katika masala ya kusoma kunuti alfajiri, mfano wanasema maulama wa kiibadhi, ikiwa wale wanaosoma kunuti wataileta kunuti ile ile ambayo wameipokea katika riwaya zao. Maana ishkalia tulionayo leo katika jamii yetu, kuna watu wanasoma kunuti lakini wanatoka katika nje ya madhumuni, yaani sio ile walioipokea katika riwaya, wao wanaongeza na ziada, wanaongeza na dua ambazo hawajazipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa riwaya zao. Hapa ishkali inakuja kwamba watu wameongeza. Hapo ndio ibada anaambiwa, kwa sababu huyu kaongeza usisali, kwa sababu kaongeza. Lakini ikiwa ataleta ile ile ambayo ameipokea katika riwaya ambayo inasemwa kwamba Mtume alisoma, ibada anaambiwa sali nyuma yake, wala ishkali, hakuna tatizo. Kwa hiyo utakuja utaona kwamba hakuna ishkali, hakuna jambo ambalo linaweza likaleta tofauti katika masala haya. Ni masala ya kwamba huyu anasali na huyu anasali na kila mmoja anaendelea na shughuli zake. Almuhimu tunajua kwamba huyu kaleta lile ambalo linafundishwa katika madhhabu yake. Ingia katika masala ambayo labda katika masaili ya fiqh yenye khilafu baina yetu ni masala ya nini? Ya ndoa. Maibadhi wenyewe wanasema mwanamume akishamzini mwanamke itakuwa hairuhusiwi tena yule mwanamume kumuoa yule mwanamke milele. Wenzetu wasiokuwa maibadhi wanasema wala inaruhusika, lakini kwa baadhi ya masharti ambayo yamewekwa na wanachuoni, na hayo masharti yana khilafu baina ya faqihi na faqihi mwingine. Ala kulli hal, ukitazama asli ya khilafu, je, hii ambayo inasemwa, maibadhi wenyewe wanasema ya kuwa mwanamume asimuoe mwanamke ambaye amemzini. Suali, je, mwanamume akimuoa mwanamke ambaye hajamzini ndoa yake inakuwa imesihi haijasihi? Akienda akamposa mwanamke ambaye hajamzini, baba, ndoa yake imesihi haijasihi? Imesihi kwa mujibu wa madhehebu zote bila khilafu. Akienda akamuoa mwanamke ambaye, kwa hivyo utakuja utaona ndoa ya kiimani kwa mujibu wa madhehebu zote ni sahihi, kwa sababu Yesu anamuoa mwanamke ambaye hajamzini. Almuhimu akamilishe yale mambo muhimu, wali, idhini ya wali, kuwepo mashahidi, atoe mahari na ridha ya nani? Ya mwanamke. Haya mambo manne yakitimia, ndoa imetimia kwa mujibu wa madhehebu. Lakini ikijaliwa ikatokea mmoja ameenda kumuoa mwanamke ambaye ameshamzini, hapa inaingia nini sasa? Khilafu. Kwa hivyo utakuja utaona kwamba hili jambo si jambo la kuleta vurugu katika jamii, ni jambo ambalo tunakubaliana wote kwamba ni sahihi. Kwa nini kisha nini? Bali ndio aslam, ndio lenye usalama zaidi.
Toka hapo utakwenda yako baadhi ya masaili katika itikadi ambayo yana khilafu baina ya ibadhi na usiokuwa ibadhi. Masala ya mwanzo yenye khilafu ni masala ya sifa za Allah mtukufu, ala ilmi kwamba ibadhi na wasiokuwa maibadhi wanakubaliana. Madhehebu za kiitikadi ni zifuatazo, yaani rai za kiitikadi zimegawika hivi. Kuna madhhab ya ibadhi, wana itikadi zao ambazo zinajulikana, ambazo katika yale khilafu. Kuna madhhabu ya Shia, kwa umaarufu wametofautiana na Waislamu katika baadhi ya itikadi, mambo ya imama, wenyewe wamesema uimamu ni katika itikadi, na madhehebu zingine zote wamesema la, si katika itikadi. Sawa. Halafu pia masala ya qadar, baadhi ya mashia wanaona kwamba qadar, mambo ya qadar kama hakuna, au wana rai tofauti katika masala ya qadar. Sawa. Halafu kuna madhhab ya Ashaira ambao ndio Waislamu wengi leo duniani. Ashaira ni Mashafii na Maliki. Ashaira ni Mashafii na Maliki. Hawa madhehebu yao katika itikadi inakubaliana na madhehebu ya nani? Ya Ibadhi katika kila kitu isipokuwa baadhi ya mambo machache sana. Mambo ya imani inapanda na kupungua, maibadhi wanasema imani inapanda haipungui, wale Ashaira wanasema inapanda na inapungua. Sawa, wametofautiana katika kupungua na wamekubaliana katika kupanda. Wazi? Halafu wametofautiana katika mambo ya kuonekana Allah mtukufu. Maashaira wanasema ataonekana, lakini maibadhi wanasema haonekani. Lakini wamekubaliana Mashafi na Ashaira, yani Mashafi, Maliki na Ibadhi, ya kwamba kuonekana huko bila ya, yani wenyewe wanasema hakuna mfano, Mashaira hakuna mfano, na wanasema sio kwa jicho. Imekaribia wanakubaliana. Hata inasema Al-Imam Ghazali, miongoni mwa maimamu wakubwa wa Kishafi, alisema kuonekana huku maana yake ni ziada tu ilmu, ni kuzidi kwa elimu tu, sio kwa maana ya kumuona hivi ushafahamu. Utakuja utaona kwamba ni tofauti ya ibara, lakini maelezo yanaenda yanafanyaje, yanakaribiana. Halafu kuna madhehebu ya tatu wanasema Maturidi. Maturidi ni madhehebu ambayo wanafuata Mahanafi, ndio wanafuata madhehebu ya Maturidi, na yenyewe ipo karibu sana na Ibadhi na Ashaira. Halafu kuna madhehebu ya nne, kwa tushataja nne, tumetaja ya Shia, tumetaja ya Ibadhi, tumetaja Ashaira ambao ni Maliki na nani na Shafi, tumetaja na Maturidi ambayo ni nani? Ni Hanafi. Sawa. Halafu kuna madhehebu ya tano ambayo wenyewe wanajiita wao Hanbali. Hawa Hanbali wamegawanyika sehemu mbili, kuna ambao wanajiita Salafi na kuna ambao ni mahambali wa kawaida ambao wanafuata akida ya Ash'ari. Hawa Salafi wenyewe wametamayuz, miongoni mwa tamayuzi yao wao wanamsifu Allah mtukufu kwa sifa za viumbe, wanamsifu Allah mtukufu kwa sifa za viumbe, ana mkono, ana mguu, anakwenda, anarudi, anapanda, anashuka, wanasema amekaa kitako. Umefahamu? Baadhi yao wamepitia mipaka wakasema kwamba Mwenyezi Mungu ameumba nafsi yake kwa kutumia jasho la farasi. Baadhi yao wamepitia mipaka wakasema Mungu akitaka kukaa juu ya mbwa anaweza akakaa na akaruka naye. Baadhi yao wamepitia mipaka sawa, wakasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona nani? Alimuona Allah mtukufu akiwa ni kijana barabara usiokuwa na ndevu katika bustani ya rangi ya kijani. Na baadhi yao wamepitia mipaka kwamba Allah mtukufu anaonekana katika usingizi, sawa. Na wengine baadhi yao wakasema wameshamuona usingizini zaidi ya mara tatu. Kitaka rejea kitabu cha Abu Hayyan al-Andalusi, tafsiri yake ya Ruhul Maani, ameeleza yeye mwenyewe kwamba kishamuona Mungu mara tatu usingizini, na mara ya mwisho akataja na mwaka sijui 1200 na ngapi, sidhibiti vizuri mwaka huu. Utakuta leo katika ulimwengu, katika hizi fira, vurugu kubwa leo katika dunia ziko baina ya fira mbili. Fira ya hawa ambao ni watu wachache katika mahambali, wachache katika mahambali hawa ambao wamepitia mipaka na kumsifu Allah mtukufu sifa za binadamu, na hawa mashia ambao wenyewe wamepinga baadhi ya mambo Na wakachukua baadhi ya sifa za Mungu na wao wakawapachika nani? Viumbe. Sawa? Hapa ndio kumetokea kidogo msuguano baina ya hawa na hawa. Na kila wanapokutana watu wawili hawa lazima moto ufanyeje? Uwake. Kila wanapokutana hawa na hawa moto unawaka. Ndio utasikia vurugu, kukafirishana, kupigana, mwisho wake vita inasimama, inakuwa ni vurugu katika mtaa. Ala kulli hal, sisi hatutaki kuingia vurugu zilizoko baina yao, hazituhusu. Lakini tunachotaka kusema kuwa khilafu zipo, sawa? Baadhi ya mambo tunatofautiana, lakini tofauti zetu zote zimejengwa katika misingi ya dalili. Sasa Muislamu inatakiwa awe ni kaiz, mwenye akili. Mwenye akili kwa maana ajue kumayiz. Muislamu amepewa akili apate kupambanua mambo. Sawa? Umsikilize fulani anasema nini na fulani anasema nini, pima zile dalili zao, na bila shaka mwenye kutaka haki Allah mtukufu atamuongoza katika njia. Na haki haina maana ya kwamba ujiite fulani au alani. Haki ni kuifuata kwa mujibu wa dalili. Haki ni kuifuata kwa mujibu wa dalili. Sisi katika kuelekeza watu tunawaambia usimtazame nani kasema, tazama nini alichosema. Usimtazame nani kasema, tazama nini alichokisema. Leo nilikuwa nasoma katika mmoja akanitumia katika rafiki zangu kwamba kule Jordan au Iraqi aliingia doktor mwalimu muhadhir katika chuo kikuu kimoja cha Kiislamu, akachukua fatawa za baadhi ya wanachuoni ambao wanahesabika kwamba wao ndio wanafuata sunna na wengine ni watu wa bid'a, na wengine za hao wengine, akachukua fatawa za wanachuoni chuoni tofauti, akachukua fatawa za hawa, akachukua fatawa za hawa, akachukua fatawa za kisufi na fatawa za masalafi. Halafu chini kule akabadilisha majina, ile ya kisalafi akamwandika shekhe wa sufi, na ile ya kisufi chini akamwandika shekhe wa salafi. Halafu akaenda akawawekea wanafunzi, akawauliza ni fatwa gani kati ya hizi ambayo inafuata Qur'ani na Sunna. Wale wanafunzi wakatazama, walipofika chini wanasoma fulani fulani, sitaki kutaja majina wanachuoni, sawa, fulani, wanamuona huyu shekhe wa salafi, na hapa chini fulani shekhe wa sufi, Wote wakasema fatwa yenye kufuata sunna ni hii ya shekhe wa salafi. Baadaye ikaja akawabainishia kwamba hii fatwa mliyosema ni ya kisunna ndio ya shehe wa masufi, tumebadilisha jina tu. Mwisho wa siku wakagundua wale wanafunzi kuwa wao hawafati haki kwa mujibu wa dalili, bali wanafata haki kwa mujibu wa majina. Fulani kasema kwa jina lake, kwa hiyo tayari. Na wengi katika binadamu leo tuko hivyo kwamba tumekuwa sisi badala ya kuisikiliza ile haki tumekuwa tunashughulishwa na nini? Na majina. Sio katika fatawa tu, katika elimu peke yake, bali hata katika mihadharati. Tazama leo anaweza akaambiwa kuna muhadhara asije, lakini siku akiambiwa shehe fulani maarufu anakuja kufanya muhadhara atahudhuria. Sababu yake nini? Yule hajapata muhadhara, yule kapata umaarufu yule shehe. Ama mwenye kujua fadhila ya vikao kama hivi, kaja mtu maarufu au hajaja mtu maarufu, utamwona anakuja anakaa wapi? Msikitini. Mfano wake leo hata katika kusalisha, kuna baadhi ya watu leo hawafati kusalisha kwa maana tu ya kusalisha, lakini imekuwa ni kufuata kusalisha kwamba je, imamu ana sauti nzuri? Akiwa na sauti mbaya, la, hatutaki huyo imamu, mtoeni, mtoeni. Akiwa na sauti nzuri ndio tunamtaka, hata kama ana makosa, hata kama ana makosa ya sala. Maimamu wangapi sasa tunawaona uzuri wa sauti, lakini ndani yake akhtaa tajwidia, akhtaa katika qiraa malana, na wengine akhtaa katika sala, na wengine ndio imekuwa ni hirfa, imekuwa ni hirfa kwa maana ndiyo sehemu ya kujichumia, ndio imekuwa sehemu ya kujichumia. Ala kulli hal, ni tulitaka sisi kujaribu labda Kufanya kuchambua kadha na kadha, lakini wakati hauturuhusu, na ili tutoe fursa ya maswali. Naam.
Wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na madhehebu
Wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo lolote lilikuwa lenye khilafu lilikuwa linamalizwa na Mtume mwenyewe moja kwa moja. Madhehebu ni tofauti ya ufahamu, ni tofauti ya ufahamu, kwamba kuna mwanachuoni amefahamu hivi na kuna mwanachuoni amefahamu hivi. Kuna watu wanaona kwamba ufahamu huu ndio sawa, ndio wanaitwa watu wa madhehebu hii, na kuna watu wanaona ufahamu huu ndio sawa, wanaitwa watu wa madhehebu. Kwa jambo hili lilikuwa haliwezekani kutokea katika zama za nani? Za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Mtume ilikuwa ikitokea khilafu, watu wanakwenda kufanya kuhukumiana, ya Rasulullah, tumetofautiana katika hili, nini hukumu yako? Pamoja na hayo, tunasema kuwa yako baadhi ya khilafu zilizotokea zama za Mtume na Mtume akaziwacha hivyo zilivyo. Ziko baadhi ya khilafu zilizotokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume akaziwacha hivyo zilivyo. Mfano, Sayyidina Umar ibn al-Khattab ridwanullahi tabaraka wa taala alayhi alimsikia mtu anasoma Suratul Fath tofauti na vile anavyoisoma yeye. Qur'an anaisoma tofauti na anavyosoma yeye. Sayyidina Umar akamkamata akamkabasa hivi. Hadithi imekuja inasema falababahu, kwa maana akamkabasa, akampeleka, amemkamata hivi mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Umar nini? Anamwambia msikilize, anasoma Qur'ani tofauti na ulivyonifundisha. Mtume akamwambia qra, soma kijana. Yule kijana akasoma, na jina lake anaitwa Hisham ibn al-Harith au al-Harith ibn Hisham. Sawa? Akasoma yule kijana. Baada ya kusoma Mtume akasema hakadha unzil, hivi ndivyo ilivyoteremshwa. Hadhara Umar qra, Umar na wewe soma. Umar akasoma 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 akasema hakadha unzil, hivi ndivyo ilivyoteremshwa. Tumeshaona viraka viwili tofauti. Na hizi katika Qur'ani, jua kwamba katika Qur'ani tuna madhehebu 10. Katika Qur'ani tuna madhehebu, wenyewe hawaiti madhehebu kule, wenyewe wanaita qiraa. Tuna viraa 10 katika Qur'ani. Kwa hiyo unaweza kukuta neno unalisoma hivi, ukienda kiraa kingine wanasoma tofauti. Katika madhehebu ngapi? 10. Na wamekubaliana wanachuoni kwamba hizi 10 zote ni mutawatir, ni sawa sawa. Na mwenye kupinga moja katika hiyo anawekwa katika idadi ya washirikina. Allahu akbar. Kwa hivyo jambo lilikuwa wazi. Zaidi ya hayo, hii ni Qur'an. Rudi katika fiqh, Mtume katoa oda, katoa amri, na hichi kisa maarufu kinarejewa kila mara. La yusalliyanna ahadukum illa fi Bani Quraidha, asisali mmoja wenu au illa inda Bani Quraidha, asisali mmoja wenu isipokuwa katika mji wa Bani Quraidha. Hadithi ya Mtume iko wazi, iko wazi, iko wazi, lakini fahamu zimegawanyika sehemu hizi. Wako waliosema alikusudia Mtume kutuhimiza tu kwenda haraka, kama leo tunapomwambia mtoto nenda na urudi hapa kabla mate hayajakauka. Kwani akirudi mate amekauka, nenda kwa nini? Unamuhimiza tu aende mbio na arudi haraka, ndio makusudio ya ibada. Kwa wako watu katika pale walifahamu hivyo kwamba makusudio sio kwamba tukasali Banu Quraiza, makusudio ni kuwa twende haraka basi. Lakini popote itakapotukuta sala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, tutasali. Wamemkhalifu Mtume? Hawajamkhalifu, wenyewe wamechukua makusudio. Na kweli bwana, walipofika njiani lazima imewakuta wamesali njiani. Kuna wengine wakasema aliposema Mtume bwana tukasali Banu Quraiza, makusudio hatujui. Wakapiga farasi wao mpaka wapi? Banu Quraiza. Wamefika kule magharibi au isha, ndio wakasali alasiri wakati huo. Wamemkhalifu Mtume hao, wamekhalifu aya, inna salata kana kitaba mawquta, wamekhalifu aya.
Alipeleka jambo lao kwa Mtume, fasakata anhu, Mtume wote akawakalisha. Kwa hivyo khilafu wakati wa Mtume zilikuwepo, lakini je, zilikuwa zimeitwa majina? Na majina yalikuwa hayajaitwa. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa Mtume mwenyewe yupo na jambo linamalizwa na yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na khilafu inaishia hapo. Mimi huwa nataajab sana mtu anapokuja ananiambia wakati wa Mtume kulikuwa hakuna madhahibu. Wakati ukisoma vitabu vya wanazuoni utakuta wamekuandikia wa hadha madhhabu Ibn Abbas, na hii ni madhhabu ya Ibn Abbas, wa hadha madhhabu Ibn Mas'ud, na hii ni madhhabu ya Ibn Mas'ud, wa hadha madhhabu Ubay ibn Ka'b, na hii ni madhhabu ya Ubay ibn Ka'b. Na wote hawa ni masahaba. Sayyidina Ibn Abbas katika mirathi katofautiana na masahaba wengine, na kila watu na madhhabu. Sayyidina Ibn Abbas anasema wingi, masahaba wengine wanasema wingi unaanzia tatu, yani mbili si wingi. Ibn Abbas anasema hapa na mbili ni wingi. Na zinakuja ahkam katika kugawa mirathi wanatofautiana. Tunafahamu madhhabi ya Ibn Abbas na hii ni madhhabi ya masahaba wengine. Na unaweza ukasikia kwamba hii ni madhhabi ya Ibn Aisha na hii ni madhhabi ya Abu Hurairah. Haya masala yalikuwepo katika zama hizo. Sawa? Ishkalia tulionayo sisi leo sio sababu, yani kuwepo kwa madhhabu si tatizo. Tatizo ni watu kutokufahamu maana ya madhhabu, akafikiri kwamba madhhabu ndio janna, madhhabu ndio Uislamu. Sisi tunachosema kwamba madhhabu ni njia ya kumpeleka mtu katika janna. Madhhabu ni fahamu na fahamu, ra'yu wa ra'yu akhar, ni rai na rai nyingine. Huyu kafahamu hivi na huyu kafahamu hivi, hakuna ishkalia. Anayekuja kuwagawa Waislamu kwa jina la madhehebu ni sheitani, ni watu ambao wanadhifu ufuq, hawajatanua maarifa yao. Unafahamu? Yeye anaifunga haki pale alipo na anamtuhumu mwingine. Khilafu za kukosoana, yani wakati mwingine unataajabu, unashangaa watu wanapoleta hamalati ala kulli hali. Haya yamekuwepo tangu zama hizo, tangu zama za masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri hapo tutakuwa tumejibu swali lako. Naam. Ni swali ami analileta, asema yeye ni mtu wa Pemba, na kule Pemba kuna watu hawataki kusali Ijumaa kwa kuwa hakuna imamu na adil, imamu mwadilifu. Vipi masala haya? Na haya ni katika baadhi ya mambo ambayo wale wasiokuwa maibadhi wanawatuhumu maibadhi. Wanasema maibadhi walikuwa wasali Ijumaa, wameanza kusali Ijumaa juzi tu hapa. Mmoja katika waduati niliwasikia hana kazi yake isipokuwa ni kufarikisha baina ya umma. Sikia anakaa hapa hapa Tanga, sijui sehemu gani, katoa muhadhara wake zamani, ikawa yeye ni kuwasema maibadhi, na katika yale aliyosema ikawa ni hilo kwamba maibadhi alikuwa hawasali Ijumaa. Kwanza tujue kwamba haya ni masala ya kifiqhi, ni masala ya fiqhi na ni masala ya khilafu baina ya umma wa Kiislamu. Nini hukumu kwanza ya sala ya Ijumaa? Masala ya khilafu ni wajib, ni sunna? Tayib, kama ni wajib, sala ya dhuhuri inakuwa ni baada ya inakuwa imeondoka kwa kusaliwa Ijumaa, au sala ya dhuhuri inabakia kwamba baada ya Ijumaa utasali dhuhuri? Yana khilafu. Je, zile rakaa mbili zimekuja badala ya sala rakaa mbili za dhuhuri au rakaa mbili ni mustaqila? Masala yana khilafu, sio kwa maibadi peke yao, bali hata kwa wasiokuwa maibadi. Moja katika azama nimepitia kwamba katika mji wa Sham Damascus imepita kuruni Mashafi walikuwa wakisali Ijumaa, na akimaliza kusali Ijumaa kuna watu wananyanyuka wanasali sala ya dhuhuri. Masala ya tayib, kwetu sisi maibadi watu wametofautiana katika masharti ya kuwajibika kwa sala ya Ijumaa, au tuseme masharti ya kusihi kwa sala ya Ijumaa, sio kuwajibika, masharti ya kusihi kwa sala ya Ijumaa. Kwanza maibadi wanakubaliana kwamba sala ya Ijumaa ni wajibu, wanakubaliana. Halafu je, masharti ya kusihi kwa Ijumaa, hapa sasa ndio wametofautiana.
Wamekubaliana katika baadhi na wametofautiana katika sharti moja. Sharti gani wametofautiana? Je, kuwepo kwa imamu muadilifu ni sharti la kusihi kwa Ijumaa? Kwa hiyo wako wanachuoni wanasema kuwepo kwa imamu mwadilifu ni sharti la kusihi kwa Ijumaa, nao ni wachache, nao ni wachache. Na wako maimamu waliosema kuwepo kwa imamu mwadilifu si sharti la kusihi kwa sala ya Ijumaa. Kwa hata ikisaliwa pasina kuwepo imamu mwadilifu, basi inakuwa ni sala ya Ijumaa ni sahihi. Na hii ndio rai ya wengi katika wanachuoni wa madhhabi ya Ibadhi tangu zama za al-Imam Jabir bin Zaid al-Busti, tangu zama za Imam Jabir bin Zaid ambaye ni kiongozi ndio muasisi wa madhhabi ya Ibadhi. Imam Jabir bin Zaid alikuwa anasali nyuma ya maimamu ambao si waadilifu shahir, na hata mara moja alisali nyuma ya Hajjaji bin Yusuf al-Thaqafi maarufu kwa uovu wake. Hajjaji akarefusha hotuba ya Ijumaa mpaka wakati wa alasiri. Ikifika alasiri Ijumaa baadaye ishaondoka, afanye kusudi. Imam Jabir alikuwa anakaa zake kitako anasali kwa kuinamisha kichwa kabla ya Ijumaa haijatoka. Alipotoka nje, Imam Jabir akasema, al-yawm nafaa al-ilmu sahibahu, leo bwana elimu imemfaa mwenye kuwa nayo. Anamaanisha kwamba mwenye elimu kasali, mjinga ndio anasubiri. Hajjaji bin Yusuf akasikia ile kauli akasema, walyawma alimna man salla wa man lam yusalli, na leo tumemjua alosali na ambaye hakusali. Wakisali. Umar ibn Sa'ib katika wanachuoni wa Kibadhi wa mwanzo kabisa, alikuwa anaumwa au alikuwa kafungwa akatolewa, na ikawa wanataka kwenda Maka au wanataka kusafiri kwenda pahali, na ikawa ni siku ya Ijumaa. Akawaambia, subirini tusali Ijumaa. Wakamwambia, ya Umar, atusali khalfa aljababira, unasali nyuma ya hawa waovu? Wenyewe wanaitakidi kwamba hawa viongozi waovu. Akasema, inna lana fil jumuati la haja, sisi tunayo shida kwa hakika ya kuhudhuria sala ya Ijumaa. Na akawashikilia mpaka wakaenda wakahudhuria sala yake Ijumaa. Lakini tunaona miji ambayo imetawaliwa na maimami ilikuwa ikisimamisha sala ya Ijumaa, ikiwa Oman kisalisha sala ya Ijumaa kuruni, bali bwana Mtume Sayyidina Umar ibn al-Khattab ridwanullahi tabaraka wa taala alayhi alipotengeneza miji saba ambayo isaliwe ndani yake Ijumaa, miji mikubwa. Miongoni mwa hiyo miji ilikuwa ni mji wa Oman katika mkoa wa Suhar, na imeendelea kusalishwa sanawati kwa miaka yote bila kukatika. Kwa hiyo wale wanaosema sisi hatusali wenyewe wamechukua kauli hii kwamba sharti la uwepo, lakini dalili zinakwenda kinyume nao, kwa sababu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja na amepokea Imam Rabi ambaye ni imamu watatu wa madhhabi ya Ibadhi, na kitabu chake cha hadithi ni kitabu cha mwanzo kuandikwa katika vitabu vya hadithi. Ameandika kitabu hichi kabla ya Imam Bukhari na Muslim, na ndio kitabu sahihi zaidi kabla ya vitabu vingine vyote katika vitabu vya hadithi tulivyo nao leo duniani. Katika hadithi alizopokea kutoka kwa Abu Hurairah, kutoka Jabir, kutoka Ibn Abbas radhiallahu tabaraka taala alayhi, kwamba Mtume amesema sallu khalfa kulli barrin wa fajir, salini nyuma ya mtu akiwa ni mwema au ni mwovu. Na mbele yake imekuja kaidi, maulama wanasema imewekwa na wanachuoni, ma lam yudkhil fi salatihi ma yanquduha, maadamu katika sala yake hajaingiza lile ambalo linaivunja ile sala. Maadamu hajaingiza katika sala, tunasali nyuma yake, hakuna ishkali. Kwa hivyo rai yao hii ni rai ambayo mahjujun alayhi, sawa, hoja zao ni dhaifu, na inatakiwa waachane na kauli hiyo na wafuate na kauli ambayo inapewa nguvu na nini na dalili na hujja. Zaidi ya hayo, katika madhhabi ya Ibadhi kuna kitu wanachoita itibau alimi al-asr, kumfuata wanachuoni wa zama. Kwa nini? Kwa sababu fatwa zinabadilika kutokana na mabadiliko ya zama. Fatwa za wanachuoni zinabadilika kutokana na mabadiliko ya zama. Huwezi kuniambia zama za wapanda punda ndio fatwa za wapanda magari leo, au sio? Wako wanakuwa wanauliza maswali ya kwenda kuhiji miaka 5. Mtu mmoja anakwenda kuhiji Maka, anakutana na mtu anamwambia umechukua miaka mingapi kufika?
Anaambia miaka 5. Akasema masha Allah, antum jiranu al-haram, masha Allah, nyinyi ni majirani wa Maka. Miaka 5 anamwambia nyinyi majirani ya Maka. Alipoulizwa yeye akasema nina miaka 20 natembea na kuja Maka. Wakati ule anapokuja kwa shekhe mtu anamuuliza niende hija lini? Unamwambia yani atamwambia nenda hija mwezi gani? Atamwambia kama unataka kuhiji miaka 5 mbele anza kutoka leo. Na atamwambia lazima uache katika familia yako matumizi ya miaka 5. Basi hizi ni fatwa za miaka hiyo hapo nakula. Leo tunapanda zetu ndege. Fatwa itakuwa ile ile? Hakuna. Watu walikuwa wanapita kwenye mikati, wanapita pale kwa miguu. Leo watu wanazipita mikati kwa nini? Kwa madege. Mambo ya ihramu yatakuwa sio yale tena. Fatwa zinabadilika. Kwa hivyo maulama wa kibadhi wanasema kuna kitu kinachoitwa ittiba'u alimi al-asri, tunamfuata mwanachuoni wa zama. Fatwa inayofanyiwa kazi na maibadhi ni fatwa inayotolewa na mwanachuoni wa zama zile. Kama sasa hivi ukiuliza fatwa kwa maibadhi, huwezi kumletea leo ibadhi kauli ya mwanachuoni miaka, kuna watu ndio kazi zao, anapekula kitabu cha mwanachuoni labda miaka 20 nyuma huko, au miaka tuseme 20, tuseme miaka 500 nyuma, anasema unaona maibadhi wanasema kadha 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 kadha, tunamwambia la, umekosea. Sawa, wewe ukitaka kukamata ibadhi njoo, mwambie bana njoo. Ahmed bin Hamid al-Khalili mufti wenu anasema hivi, huyo tutakwambia hapa ni kweli mufti kasema. Sasa wacha tumuulize, si yupo mufti bana, kuna kauli umeitoa kadha kadha kadha, dalili yako nini? Kuna mtu anaitaka. Mufti anamwambia dalili yangu ninayoitegemea ni hii na hii na hii na hii. Tukamchukulia bana, mufti wetu kasema hii, unasemaje? Kwa hivyo wao inawawajibikia sasa hivi kufuata kauli ya mwanachuoni wa zama zao. Fasalu ahla dhikr, waulizeni wenye elimu. Na wenye elimu ndio hawa ambao tupo na katika zama zetu hizi, Sheikh Ahmed bin Hamid al-Khalili na Sheikh Said bin Mabruk al-Qanubi na masheikh wetu wengine ambao Mwenyezi Mungu awape siha na afya, na kwa huku kwetu Sheikh Shaban bin Salim al-Barbashi, ndio ambao wanategemewa katika fatwa katika madhhabi yetu sasa hivi. Barakallahu. Naam.
Tofauti yetu sisi na mashia ni tofauti yake nini?
Katika mlango gani?
Katika kuswali.
Katika sala tofauti.
Leo ukiingia msikitini kwao mara nyingi mtu anaswali ya dhuhuri, je, waweza kuwafuata?
Na maibadhi tunasali nyuma ya Muislamu yoyote, almuhimu asiingize katika sala yake kile chenye kuharibu, hakuna ishtari. Sawa? Na katika wanachuoni wetu au waandishi wa vitabu wa kibadhi wapo walioandika sala katika madhehebu 6. Ameweka sala ya Kishia, sala 4 za Masunni na sala moja ya Kibadhi, sala 6. Sawa? Ustadh Al-Hatimi, kitabu cha Kiswahili kimetoka zamani kidogo, lakini vipo na watu wengi wanao. Sawa? Kwa maibadhi sisi hatuna ishkali kusali nyuma ya Muislamu yoyote maadamu ni Muislamu. Hatusali nyuma ya Ahmadiyya Kadiani kwa sababu si Muislamu kwa itifaki. Sawa? Hatusali nyuma ya Bahaia, ni kundi miongoni mwa makundi ya Kishia lakini limetoka nje ya Uislamu. Hatusali nyuma yao Bahaia. Sawa? Hatusali nyuma yao kwa sababu wametoka nje ya Uislamu, wanaitakidi utume unaendelea. Umefahamu? Na makundi mengine wapotofu. Wala hatusali nyuma ya huyu ambaye kadai utume huko Dar es Salaam. Hatusali nyuma yake kwa sababu kudai utume ametoka katika Uislamu. Ama wale ambao wanahesabiwa kwamba ni Waislamu, maibadhi kusali nyuma. Tofauti yetu na Mashia katika sala, katika mambo ya kunyanyua na kunyanyua mikono, kwamba wao wananyanyua kila pahala. Allahu akbar, sami Allahu man hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na akitoa salamu pia utamuona amenyanyua. Sawa, wanazo riwaya zao ambazo zimepokea katika. Kwa hiyo sina tofauti katika, na nafikiri katika maneno ya kusema ndani ya sala wao wanaingiza na kumtaja Ali na Fatima sijui na nani, ufahamu.
Na shahada ni kwa vipi?
Masala ya shahada kwa Mashia yana khilafu baina yao, yaani wao wenyewe. Kwanza masala ya kusema shahada anna Aliya waliyullah si jambo ambalo ni mutafaq fima bainahum.
Aliyuwa
Wako waliokataa wanasema ni uzushi na linatakiwa liachwe, na wako waliozisha Na walojuzisha hakuna alosema ni wajibu. Sawa? Hakuna alosema ni wajibu. Kwa si jambo kubwa la kufanyia vurugu katika mtaa. Sawa? Ni masala ambayo ndani ya madhehebu yao yana khilafu. Na asili yake hayakuwepo zamani. Mambo ya ashhadu anna aliya waliyullah yameanza karne ya 7 ya 8 hapa au ya 5. Yaani 5, 6, 7 zilibidi nzuri, lakini ndio yameanza. Kwa hiyo yana khilafu baina yao, sio mambo ya dini. Kwa hivyo mimi huwashangaa baadhi ya wale ambao wanawakafirisha mashia eti kwa sababu ya kusema ashhadu anna aliya waliyullah, wakati jambo la kifiqhi lenye khilafu baina yao.
Ile kijiwe. Action. Ile kwa kijiwe na kwa kijiwe.
Kwani mtu akichukua mchanga pale nje akaja akaweka ni kosa?
Si kosa.
Si kosa. Kwa hivyo si jambo la kusema kwamba linawapelekea katika ukafiri. Wazi? Kwa hiyo madamu yeye madhehebu yake
Sasa ndio paji. Ni paji linatakiwa chini. Sawa?
yeye ndio ameweka chini pale anaona. Wenyewe wanayo rai wanasema, yani rai yao wao wanasema mashia kuwa inatakiwa wasali, yani paji la uso liwe katika kitu kinachotokana na ardhi, sio kama ni lazima uwe udongo. Anaweza akakata hata jani la mti akaweka kwamba hichi kitu kimetoka moja kwa moja kutoka katika ardhi, paji la uso liwe moja kwa moja katika ardhi. Wanazo dalili zao katika hapo. Kwa hiyo ni masala ya kifiqhi madogo, wala hayataki vurugu wala hayataki fujo, maadamu madhehebu yake ndio imemwelekeza hivyo na ni jambo amemtoi katika Uislamu. Khale
Na kwa maisha kusimamisha swala adhuhuri na alasiri.
zipo riwaya wamepokea maibadhi na wamepokea masuni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyisha sana, sawa. Lakini kinachotofautiana baina yao ni istinbat, vipi tumezifahamu hizi riwaya, sawa. Maulama wa Kiibadhi wamezifahamu kuwa hii inajulisha jawazi, kujuzu. Kujulisha jawazi sio kwa maana mashuhuri kwamba mtu afanye kila siku, kwamba inapotokea dharura fulani inayopelekea mtu kufanya hilo basi afanye. Maulama wamelifahamu hilo. Mashia wao wamelifahamu tufanye kila siku. Ni tofauti ya nini? Ya ufahamu, lakini nususu ni zipo, na wao ukiwauliza watakupa aya aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'an alfajr, watakupa nyakati hizi tatu, sawa. Kwa hiyo katika kuzifahamu hizi dalili ndio tunatofautiana, na sisi tumetangulia kusema madhehebu ni tofauti ya nini? Ya ufahamu, ni rai na rai. Wazi? Na bilmunasaba sisi tunawalingania watu, usiwasome mashia kutoka kwa maadui zao, usiwasome mashia kutoka kwa maibadhi, wala usiwasome mashia kutoka kwa masalafi, wala usiwasome mashia kutoka kwa masuni wa kawaida. Wasome mashia kutoka katika vitabu vyao. Ni hukumu shia kwa mujibu wa kitabu chake. Na lilasafi shadid, watu wengi tumekuwa tunaamini nukuu kwamba mimi na kwa mfano mtu ananiuliza nini Shia wanaposema, mimi namjibu bwana, nimesoma katika kitabu kadha kadha kadha, juzu kadha kadha kadha, kwamba Shia wamesema kadha kadha kadha, namtumia. Nikimtumia na yeye anasema hichi hapa kitabu chenu kinasema. Yeye hajasoma katika kitabu, yeye katoa kwangu. Kwa hiyo anapotaka kuhukumu Mashia ahakikishe maneno niliyomwambia, arudi kwenye hicho kitabu sasa. Na hili pia tunawaambia wale wanaotaka kusoma uibadi kwamba bwana maibadi wanasema kadha kadha kadha, kadha, wengine watasikia wanatukana masahaba, wengine wanasema kadha kadha, kila mmoja anasema lake. Tunamwambia habibi, usimsikilize salafi ukamhukumu nani ibadi. Wewe nenda kwa maibadi wenyewe, sawa? Chukua kitabu chao wenyewe, maktaba yao ipo pale Tanga pale barabara ya 10 na ngapi sijui na 12, wana maktaba inafunguliwa, nenda nenda vitabu vya Kiibadi, utaambiwa hivi hapo. Kaa soma, kisha piga picha zako na kama unaenda na kamera ta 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 ta, toka hapo bwana, maibadi wanasema kaza. Na ukichukua pale, tanbihi nyingine, kila madhhab ina mustalahati zake za kielimu, yaani ina maneno ya kielimu wanayotumia kwa ajili ya kufahamiana baina yao, kila madhhab, sawa. Na kila madhhab wana vitabu vinavyoitwa mustalahat. Kuna vitabu vinaitwa mustalahat Shafiia, mustalahat Ibadhia, mustalahat Hanbalia, sawa. Sasa kabla ya kusoma, wakati unasoma usitoke hapo ukaenda ukatafsiri kwa mujibu unavyojua wewe. Ishkalia hii tunayo kwa ndugu zetu masalafi, Anachukua kitabu cha Kiibadhi anakitafsiri kwa mujibu wa manhaji ya salafi. Hii ni khata. Yeye achukue alafu atafsiri kwa manhaji ya nani? Ya maibadhi wenyewe, kwamba awafate nafsi yenu hii, hebu niambieni imekusudiwa nini hapa? Ah, imekusudiwa na hivyo hivyo tunamwambia Ibadhi, unaposoma kitabu cha salafi muulize salafi mwenyewe, unaposoma kitabu cha Shia muulize Shia mwenyewe. Na mfano haya anaweza kukwambia hili ni khilafu au hii ni rai zamani ilikuwepo, sasa hivi haifanyiwi kazi. Kwa mfano leo mtu anaweza kaja akamkamata Shafi akamuuliza, Mashafi nyie hamjuzishi mwanamume kumuoa mtoto wake wa kike kama mtu amezaa mtoto wa zinaa, kazaa mtoto wa zinaa. Kauli ya zamani ya Shafi nini? Inajuzu mwanamume huyu kumuoa mtoto wa kike. Kwa hiyo mtu akaja akamkamata Shafi, wewe Shafi wewe unasemaje? Anambia nyie mnajuzia kwa mwanamume kuoa mtoto wake. Njoo kitabu hichi. Ikiwa Shafi asojijua, kweli bwana, kweli. Kumbe akifika pale akikutana na mwanachuoni wa Shafi ataambiwa ni kweli hii rai ni kweli, lakini ni rai ya zamani ya Imam Shafi mwenyewe, na yeye mwenyewe Imam Shafi aliifuta. Sawa, akasema hii rai sio na isifuatwe. Kwa hiyo rai haifanyiwi kazi katika madhehebu yetu. Rai inayofanyiwa kazi njoo. Haya, soma Imam Shafi anasema haifai kumuoa. Tumefahamu? Mtu atajua vipi? Na haya mtu hawezi kuyapata mpaka awe na nia khalis, ana nia ya kutafuta haki, sio kuingia kazi yake ni tajasusi. Anatafuta wapi mtu alipokosea apate kumkamata, hapa anakosea apate. Ndio watu wanakwenda kusoma kwa ajili hiyo, matulabu ilmu. Anasoma sio kwa ajili ya kutaka haki au kutaka kuwajua wengine kwamba wanasemaje. Yeye anasoma wapi amekosea, hapa hapa, anaandika. Akitoka hapo anakuja muhadhara mzima, makosa ya maibadhi, makosa ya mashafi, makosa ya nani. Haya, huyu mtume huna makosa. Na yeye akitoka kikaango. Sasa kinachotokea ni nini? Ukishamsema yule Shafi, ukishamsema yule Ibadhi, ukishamsema yule Shia, na naye anafanya nini? Anakuja naye kwenye vitabu vyake, anaanza kutoa. Wewe umemsema imamu wetu, haya, mbona na wewe imamu wako amejihusisha kupiga masturbation? Unasemaje? Haiwezekani, haiwezekani. Njoo. Huyo. Nyinyi wana makhurafi. Sema wewe mtungia au anatukana masahaba. Ambia njoo. Na wewe huyo hapa imamu wako kasema masahaba alikuwa anapiga punyeto. Unasemaje? Wewe ndiye mna kazi yenu kutafuta makosa tu, si? Ambia hakuna, yani aliyekosea ni asiyekosea ni nani? Mtume. Umefahamu? Na akisema mwanachuoni mmoja haina maana kauli yake hiyo ndio kauli ya madhehebu yote. Anawezekana akasema, halafu watu wa ile ile madhehebu wakamwambia umekosea, wakamradi. Umefahamu? Au wakasahihisha wakasema mwanachuoni wetu fulani, Mwenyezi Mungu amrahamu, hapa aliteleza, sahihi ni hivi, sahihi ni hivi. Sasa haya yanataka nini? Kwanza yanataka saa, mtu asiwe na taasub, asiwe na taasub, kama tano mimi tu mimi, sio taasub. Halafu akubali kwanza, akubali kwamba na wengine wapo, na akubali ni Waislamu wenzangu, tuishi kwa amani, tuishi kwa salama, tusali pamoja, tushirikiane. Mfano, kapita Ibadhi ahlan wa sahlan, kapita Sunna ahlan wa sahlan, hakuna ishkali, sote ni Waislamu, lengo letu ni moja, tunakusanywa na la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, kuisha habari. Na watu wabaya zaidi ni tulabu ilmu, wanafunzi wa elimu. Watu wamekwenda kingoja nimalizie dakika 5. Wanafunzi wa elimu, mwanzo wa elimu ni kipi? Mwanzo wa elimu ni kipi? Mtu amejua kusoma fa'il na mafulu na mafulu bihi, kasoma kidogo, ameenda amechukua kitabu cha kwanza, cha pili, na yeye anataka aweke munadhara na Ibadhi, aweke munadhara na Shia, aweke munadhara na fulani, aweke munadhara na fulani. Mtu mwingine hajui lolote, kahudhuria daura tu, kaita kuna daura daura daura, semina semina semina, wamekusanya wamekusanya wamekusanya, wamewekwa hapo, fulani mtu wa bid'a, fulani kafiri, fulani sijui nani, fulani nani. Akitoka hapo na yeye anakaa kaandika nani yule? Ha, yule fulani mtu wa bid'a yule khurafi, sitaki kusikiliza.
Ala fulani na fulani bana, wewe nani? Basi utakuta mwanafunzi mdogo anatatawal, anajirefusha, anataka ashindane. Mtu mwingine anakwambia mimi nataka huyo Khalid huyo aje tushindane. Wewe hata kusimamisha jumla ya Kiarabu hujui. Ya ilahi, aina anta? Sasa tulabu ilmu watanaba, mwanzo wa ilmu ni ghurur, mwanzo wa ilmu ni kibri. Na mtu akishaanza kuzoea katika hicho kibri, hajajifundisha tawadhu, kujidogosha. Hawa wanachuoni walikuwa wanaitafuta haki, wamepatia ahlan wa sahlan, wamekosea, Allahu aula biudhrihim, Allah ni bora wa kuwapa udhuru, kwa sababu wao wamejitahidi na wamekadimisha kheri katika umma. Makheri mangapi wamefanya, elimu ngapi nzuri wametoa, kakosea moja mawili matatu, ndio wewe unajitia kadha kadha, unajitia katikati, wewe huna hata moja. Hicho kimuhadhara chenyewe ukiweka vurugu tu fujo. Alafu ukimaliza hapo, na mimi nishakuwa mwanachuoni, akipewa na msikiti, oho, kamaliza. Sisi bana wanafunzi wa elimu tuwe na tawadhu, tuwe tunajidogosha, tujue makamu zetu. Umefahamu? Sisi ni wanafunzi wadogo, unapomtaja mwanachuoni wa madhehebu yoyote, madhehebu yako, kwanza ni lazima ujue kwamba huyu ni mwanachuoni, na hii ndio adabu ya wanachuoni. Soma vitabu vya wanachuoni, pamoja na kuwa maibada wanatofautiana na masalafi, lakini angalia wale masalafi wanapobisha wanapona nini, wale wanachuoni. Sikuacha hawa watoto wadogo wadogo wanaopiga piga makelele huku mtaani, umefahamu? Wanachuoni, umefahamu? Anasema yule ana elimu, ni mwanachuoni sawa, lakini hili siwafikiani nalo. Na tazama hata rudud wanapokuwa wanarudishana wanachuoni, umefahamu? Waqala al-allama fulani fulani kadha kadha kadha, walakini la uwafiquhu fi hadha, au anasema walakinahu lam yuwaffaq, hakuwafikishwa, wasahihu kadha kadha kadha. Umefahamu? Na ikiwa ni wanachuoni wa madhhabu moja, unaweza ukasikia anakwambia huna zalla sheikh rahimahullah taala, hapa sheikh aliteleza, Mwenyezi Mungu amrehemu. Wasahihu kadha. Lugha adab, ina adab na heshima na ihtiram. Sasa utakuja utaona level zisizokuwa na vitu huku Tanzania, Afrika Mashariki, umefahamu? Au si katika hao wanafunzi wadogo, kaenda Madina kidogo karudi kasoma, kaenda Omani kidogo karudi kasoma kidogo, umefahamu? Ameweza kusimamisha jumla moja mbili tatu, kapewa markazi na yeye asimamie, na yeye apewa pesa na hao wenye madhehebu, umefahamu? Kutoka hapo ataka isimamishe dunia kumtukana kila mmoja. Ya rajul, uko wapi wewe baina ya akhlaqi za wenye elimu na akhlaqi za tulabi ilmu? Ala kulli hal, time imetuishia, tutaishia hapa na tusamehe kwa kurefusha na tusamehe katika yale ambayo tumekosea. Tuombeni dua Mwenyezi Mungu atupe salama, atujalie elimu yenye manufaa, yenye kukusanyisha umma kuwa mmoja, sio yenye kufarikisha. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal huda wal afafa wal ghina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullah.